Beatrice Elachi. Tumsifu Yesu Kristu. Vile Mheshimiwa Osoro amewaambia, mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nimefika hapa kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa niaba ya watu wa Nairobi, kutoa pole zangu kwa rafiki yangu Mama Dago. Tangu hiki kitendo kitendeke, sijapata fursa ya kuzungumza na wewe kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, lakini kutoka kwa moyo wangu mimi nataka kusema pole. Niko hapa na viongozi katika vitengo viwili. Kwanza kabisa niko na wenzangu kutoka makao makuu ya chama cha ODM. Tuko hapa na executive director wetu Bwana Oduoro Ngwen kutoka party headquarters. Niko hapo na finance director wangu anaitwa Joshua Kawino. Kwa wale ambao hamjui, Mheshimiwa Elachi amechaguliwa kupitia chama cha ODM, na kwa niaba ya makao makuu ya chama, kwa niaba ya kinara wangu Mheshimiwa Raila Odinga ambaye yuko nje ya nchi, nataka niseme pole sana kwa kumpoteza Elvis. Kutoka upande wa Senate nina wenzangu hapa. Ningeomba senators ambao wako hapa wasimame tu niwatambulishe. Nimemwona mwenzangu senator mteule kupitia chama cha UDA kutoka Nairobi, Mheshimiwa Karen Nyamu yuko hapa. Nilimuona Senator Catherine Muma yuko hapa, ambaye ni senator ameteuliwa kirasmi na chama cha ODM. Kutoka kwenye Senate pia tulikuwa na clerk wetu hapa, sijui kama bado yuko, Jeremiah Nyegenye yuko pale, na deputy clerk Eunice Gishangi pia yuko pale. Nimeambiwa pia clerk wa National Assembly yuko hapa, Mheshimiwa Osoro amenikumbusha nimtambulishe. Asante, alikuwa hapa. Mheshimiwa Elachi, mimi na wewe tumetembea safari ya siasa pamoja. Ukiangalia picha zetu za campaign, kuna watu wawili walikuwaga ndani ya gari yangu constantly wakati tuna campaign. Nilikuwa na Pajero moja mzee, lakini inaweza hiyo kazi kwa sababu hata ikigongwa asubuhi inaenda tu kazi. Kwa hiyo gari tulikuwa watu watatu, mimi, Beatrice Elachi, campaign zote na kuanga namna hiyo. Mama Dago ameniombea kura hapa Dagoretti North, na pia mimi nimemwombea kura, na tumekuwa marafiki wakati huu wote, tunafanya kazi pamoja kama viongozi hapa Nairobi. Huu uongozi sio rahisi. Mimi, please don't forget your humanity. That's all we ask. Father, mimi nataka nikomee hapo, ni kushukuru kwa kuturuhusu hapa katika madhabahu tuweze kuzungumza na Mama Dagosha, ndugu yetu Elvis. Kwa viongozi wote ambao umefika hapa, asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka nichukue fursa hii nimwalike gavana wa jiji la Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, na yeye aje atoe rambirambi zake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mr. Beatrice and my brother Brian, Uncle George, it was good to see you. The clergy, colleagues, the entire family. God is good and all the time, and that's his nature. And we give thanks in all circumstances, as difficult as this circumstance is. Beatrice, you kept a very positive outlook. We spoke when the accident happened. We spoke, I remember the last message you sent on Sunday saying it is tough, but we serve a faithful God. I pray in with that grace and that faith in God. So please receive my condolences, and from your friend and your nickname, my wife Beatrice, and from my family, and from all the people of Nairobi, we're here with you. Mheshimiwa Elachi is always there for everyone.
Whenever something happens, and that is why if you look around, look at the number of friends who have come for you and for Brian, and of course the friends of Elvis, of course the friends of Elvis. We are also there for you. Just how we always know, and I'm sure everyone can attest to it, whenever anything happens from our political family, from our families, the one person you can be assured that will be there for you is Honorable Elachi. I think she deserves a clap for being that kind of a friend, for being that kind of a friend. I don't think anyone's words can describe what you feel. I can't imagine what you're going through. Mheshimiwa Elachi, we've been friends for many years. I was counting, it's 20 years. 20 years from 2005. And I remember coming to your home when you got your baby in South B. Do you remember? We shared an office, just you and I, for a while in Lavington. And so I know how deeply this has hurt you. And I know how deeply you love your children and children generally. Be strong. Allow me, because I've heard you saying something about children, allow me to read one of the poems that I like from Khalil Gibran. And many parents, as you said, are grappling with the generation that we might not quite get. Khalil Gibran in 1883, I mean from 1883 to 1931 was his life, and he has a lot of wise words in a treatise called The Prophet. On children, he says, "And a woman who held a babe against her bosom said, 'Speak to us of children.' And he said, 'Your children are not your children. They are the sons and daughters of life's longing for itself. They come through you, but not from you. And though they are with you, yet they belong not to you. You may give them your love, but not your thoughts, for they have their own thoughts. You may house their bodies, but not their souls, for their souls dwell in the house of tomorrow, which you cannot visit, not even in your dreams. You may strive to be like them, but seek not to make them like you. For life goes not backward, nor tarries with yesterday. You are the bows." This is a part that I love the most. "You are the bows from which your children as living arrows are sent forth. The archer sees the mark upon the path of the infinite, and he bends you with his might, that his arrows may